Leo tuko na Crown. Nataka kama kawaida yetu, nataka tuiangalie hii gari ikoje nje, ndani ikoje. So let me take you a quick tour ya ndani jinsi ilivyo, alafu tuangalie mambo mengine na nini. Feature ya keyless entry ni standard kwenye hizi gari. Kwa kitu cha kwanza una notice ukiingia kwenye gari unaona ni electric seat. That means naweza nikaishusha chini nikainyanyua juu. Hii ina maajabu. Unaona? One thing ambayo nimependa kuhusu gari kwa sababu hizi ni executive cars, eh? Executive saloons. Kwa drive position ina matter sana. It's not about being sport or anything, ni issue ya kuwa comfortable. Kwa hii kitu unaweza ukakiseti kikawa juu sana au ukakishusha chini kabisa kama ni mtu ambaye ni mrefu. Unaona, ukishusha chini. Ukashusha chini kabisa unaweza kupandisha juu. And to be fair, it's quite comfy, yani very comfortable. Hizi seats ziko comfortable kidogo. Sio comfortable kama za kwenye Benz or anything, lakini it gets the job done. Plus hata steering yake unaweza ukaishusha juu, ukaishusha chini. Umeona, nani ukaikuta hivi ukairudisha huko. Right? Hii gear hapa chini ambayo ni manual. Hapa kuna buttons za control hii kioo, umeona? Unataka ku set side mirror huko au kulia kule. Hii ni button kwa ajili ya kufold mirrors. Ukifinya hapo zina mirrors zinakuwa folded hapo. Umeona? Ukiminya hapo zinatoka tena. Kwa plus ina push to start button. Huku chini ni sehemu ya mafuta. Fungua tenki ni huku chini. Umeona? Huku ni kwa ajili ya bonnet. Plus ukija kwenye steering utaona kuna buttons ambazo zipo hapa. Kuna button ya kuongeza sauti, control sauti kwenye radio kule, kupunguza sauti. Hii kuna button kwa ajili ya kujaribu control different modes ambazo unataka, kwamba unaweza kama ni umeweka CD unataka kwenda kwenye radio, unaweza ukanaminya hapa, inabadilika kwenda kwenye radio, inaenda kwenye Bluetooth forever. Hapa ni kwa ajili ya display, hizi setup ambazo ziko hapa. Hii ni kwa ajili ya kupokea simu, kukata simu. Hii ni kwa ajili ya voice activation, lakini yeah, too bad. Sidhani kama zinafanya kazi sasa hivi. Mimi naona hapa literally. Na hata akiongea anaongea Kijapani, chances are huwezi kumuelewa. So I'll take you on the other side alafu nionyeshe upande huko pili kuna vitu gani. So actually kama unagundua kitu umeona, we have to give credit kwa Toyota mwanangu. Ile gari ya zamani kidogo, ni gari ya mwaka 2005, 2003 huko somewhere huko, ni Toyota Crown 180. Kwa lakini kuna so many specs ambazo kwa miaka hiyo kiukweli you have to give them props kwamba wamejitahidi. Ukija kwenye redio hapa, kwa changamoto mojawapo kubwa ni kwamba hii gari imeandikwa kwa Kijapani, ambapo sasa kwa mtu mwingine sio rahisi kuelewa lugha. Kwa itabidi utumie uzoefu kuweza kuelewa exactly hapo alikuwa anamaanisha nini, ambapo unaweza kanavigate. Kwa mfano kama issue ya kupunguza AC kwenye gari ni changamoto kinoma, itabidi sio ufanye huko exactly uje huku sijui, alafu I don't know, it's crazy man. Umeona? Button huku ya button hii hapa. Unakuja hapa hapa ndio itabidi uongeze, sijui ukitaka kuongeza feni ya AC itabidi uminye huku. Unaweza kufanya huku, ukitaka AC ibadilishe sijui ipige chini. Umeona? Una control kutumia button ya mwisho huko. Lakini sasa mimi siwezi nikiangalia hapa sijui lugha gani Kijapani. Sijui hata inamaanisha ni, I assume ni AC. Ndio imeandika hivi. Hii button sijui ni nini, labda ukiminya hapa. Okay, ukiminya nothing happens, I don't know. Come on, okay. Nothing happens. Nothing happens. Nothing happens. Yeah, huko nakuja sijui kwenye telephone, sijui mtu unaweza ukasign simu yako kwenye dashboard, but this is a problem. This kwa Kijapani si hatujui bwana. Kwa it's just problematic. Lakini other than that, features zingine ni very common. Kuna TV unaweza ukaiset, which chances are ifanye kazi huku. Passenger, kwa sababu gari inakuja na dual climate control, kwa kama kawaida unaweza ukaset bench za huku zikawa zina temperature tofauti na bench za huku. Yeah, haya ina sehemu ya CD na sehemu ya cassette, sijui hapo kuweka zile cassette, kwa sababu hizi gari za mwaka 2005, kwa kipindi hicho zile cassette zilikuwa deal. Hapo kija hapo kuna kisehemu cha 12 volts socket hiyo.
And ukija hapa kuna gearbox yako, I mean gear lever ambayo haina mambo mengi sana, ina parking na reverse, D4, 3, L2 kwa ajili ya maximum torque. So one more thing ambayo nataka nionyeshe ni hizi buttons hapa. Kwa kuna hii button kwa ajili ya control sports settings za gari yako, I mean drive train za gari yako. Kama nakumbuka kwenye BMW tulisema ilikuwa ina options za kuweza kudrive kwenye sport mode, dynamic au eco pro. So hapo unaweza ukaiset kwenye sport mode. Ambapo ukiset kwenye sport mode, kama unakumbuka functionality zake zinavyokuwa ni kwamba gari inakuwa ina stiffer suspensions, sharper steering wheel kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa as stable as possible unapokuwa barabarani, au unaweza ukaweka kwenye normal driving ikaa kwenye dynamic state ya kawaida. Hii button ni kwa ajili ya traction. Kwa ukiminya hii button, ukiweka hapo ni kwamba traction inakuwa turned off. Traction ikiwa turned off, that means tairi za nyuma zinaweza zikaa ziko tayari kuslide muda wowote. Unaweza ukapiga burnout, unaweza ukapiga nini? Burnout au hata drift if you like. Kwa it's crucial. Otherwise the storage, okay. Yeah. The storage area sio mbaya. Kuna visehemu kibao kibao vya kuweka vitu na vitu vingine unaweza ukaviweka huku. Ni pakubwa. Ukitoa hapo unakutana na cup holder zako mbili hizo. Unaweza kuweka cup holders hapo. Maisha kaendelea. Other than that, kuna hii hapa glove box huko kuwekea vitu, unaweza kuweka mambo yako. Vijana kuna vitu wanaweka humo ndani. Mnavifahamu ni vitu gani tunaweka humo ndani alafu mnafungia. But anyway, so let me take you to the back seat. Alafu mwangalie kuna nini hapa juu. Kuna hiki kidude cha kuwekea miwani. Watu wengi hawajui unaweza kuweka miwani hapo juu. Kuna taa hizi. So let me take you to the back seat afu tuangalie how comfortable the back seat. Kwa kwanza kuna kitu moja nataka ni before hatujafika huko. Same issues ambayo hata kwenye BMW ipo. Transmission tunnel ni kubwa sana, lakini one thing I have to give props to ni jinsi gani ile gari huku nyuma it's so comfortable. Yaani ukikaa unakuwa umetulia. Plus kuna hiyo option ya kujishikilia hapo, kwa sababu madereva wengi wanaendesha Crown vibaya kinoma. Kwa believe me, dereva abiria wa nyuma lazima unataka kujishikilia mahali. Na unaweza ukajishikilia hapa au unaweza ukajishikilia huku juu. Kwa sehemu nyingi sana za kujishikilia. Kuna AC vents zipo hapo kwa ajili ya watu wa nyuma. Vitaka kipupwe, unaweza ukaziseti hapo. And one more cool feature ni hii hapa, press down armrest yako, ambao I have to say I think this is one of the best armrest ambazo ukaipata kwenye hizi mid size, I mean mid size executive sedan, kwa sababu kwanza hapa kuna so many function ambazo unaweza control radio station kule, ukabadilisha station ya radio, unaweza ukabadilisha disc change, unaweza ukaongeza sauti, unaweza ukapunguza sauti, unaweza ukachagua different modes kama unataka uende kwenye Bluetooth au kwenye radio au kwenye disc, unaweza ukachagua ukiwa huku nyuma. And on top of that though, kuhakikisha kwamba unachagua hii seat ya nyuma inakuwa as comfortable as possible. Not only unakuwa na hii setup ya kuweza control infotainment system ya kule mbele, unapata na haka sehemu hapa ambapo unaweza ukaweka Zaga Master yako mzuri kabisa, inakaa vizuri hapa. Ukiwa na mtoto unaweza ukawa unatoa kinywaji, mnapata neno, mnakunywa zenu kinywaji hapo fresh. Ah, mambo kwenye BMW hamna. BMW ukitoa kile armrest cha nyuma kimekaa kama unataka kinataka kuchomoka, ni kimekaa tu juu juu hivi. Lakini armrest inatakiwa ilale, itulie hapa, yani mtu akikaa hapo, mtu anakaa hapa, mnakaa comfortable. You feel like you're actually very important people. This feeling you don't get kwenye, unaweza kupata kwenye Premio. Unaona, kwa other than that, the legroom sio mbaya. Hiyo seat ipo kwenye drive position. Unapata legroom ya kutosha, headroom ya kutosha, which is very important kwa sababu gari ikiroll over unahitaji uwe na room ya kutosha kisije ukapiga kichwa kwenye roof. Mikanda ipo very very active and the music sio mbaya. Kwa so far this is the Toyota Crown ambayo ni Athlete. Hazijatofautiana sana na Royal Saloon ukija ndani. We'll find time tutafanya review ya yenyewe hapo, lakini till next time tutakapofanya review ya hii gari, kuweza kuexplore the engine na vitu vyake vingine vikoje. See ya.